Mwanaume mashine. Haya, umewahi kuwa disappointed na hicho kitu unachokiita mashine? Leo niko hapa kukuelezea kwamba kweli mwanaume ni mashine ama mwanaume ni korodani. Nisikilize tu vizuri bila stress. Mkononi mwangu niko na hiki kitabu kinaitwa The Male Biological Clock. Kimeandikwa na Dr. Hari. Huyu daktari ni Marekani. Kwa hiyo unaweza ukapata tu muda ukakisoma vizuri. Kwa wale ambao ni mabookworm, kama sio bookworm na huna stress, basi tu wewe nisikilize ili nikupe kidogo ambacho ninakipata kutoka katika vitabu hivi. Mwanaume mashine ni slogan ambayo inapepea sana, haina scientific background, imepepea tu na ikashika kasi na ikaathiri saikolojia za wanaume wengi sana. Kwa mpaka wanaume wameshift tena, wameskew graph kwenda kwenye kudhani ya kwamba mashine ni hiyo mashine ambayo mnaita ukubwa, size ndio kila kitu, lakini ukweli ni kwamba korodani ni kila kitu. Korodani ina pati kubwa sana kuliko hicho kitu ambacho mnakiita mashine, ambayo tunaita hizi korodani ni testicles. Na slogan zina nguvu. Ukisikia tu mwanaume mashine, sasa unajiuliza sasa hicho unachokiita kimekudisappoint, wewe unakuwa nani? Kwa hiyo hapa niko hapa kukueleza kwa sababu slogan huwa zina nguvu mtaani. Ndio unaona wakati tunasoma tuliambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni bahari, elimu ni dira, elimu ni hazina. Tukakuwa tukijua elimu ukiipata tu maisha yamefunguka. Ndio maana wengine waliosoma baadaye mambo yamekataa, wanasema basi inawezekana tulidanganywa, ama baada ya kukabidhiwa funguo kufuli likabadilishwa. Ni misemo ambayo inaathiri saikolojia na unaishi humo. Kwa hiyo kuna wanaume wengi wameathirika wakidhani ya kwamba shida ni size, na kiukweli ni kwamba ndiyo size ina pati ndogo, na ukweli ni kwamba karibu wanaume wote, na narudia, karibu wanaume wote wana size inayotosha kabisa. Ukweli uko hivi, kama ungekuwa unaulizwa mashine ni nini, nikitoa maelezo haya utaungana na mimi ya kwamba mashine sio hicho, mashine ni testicles ama ni korodani. Kwa mwanaume ambaye hana maambukizi yoyote, hana ugonjwa wowote, yani tuchukulie tu other factors are kept constant, unagundua tu kwamba tumebaki na kulinganisha penis pamoja na testicles, utagundua kwamba kazi ya penis ni kama bomba tu la kupitisha, lakini kiwanda cha kuchakata mbegu, kiwanda cha kutengeneza sperms ama kiwanda cha kutengeneza hormones, testosterone hormone kwa ajili ya mwanaume kipo kwenye korodani. Huko ndiko mambo yote yanafanyika. Kwa hiyo kama other factors are kept constant, kitu kikubwa ambacho kitamfanya mwanaume asimame na good sex drive, sexuality ikawa vizuri, uwezo wa kutungisha mimba ukawa vizuri, sperms quality zikawa vizuri, ni korodani na sio penis. Nisikilize vizuri tena, narudia hiki kitu. Kama factors zingine zote zitakuwa kept constant, ikabaki penis pamoja na testicles, mwanaume mashine yake ni korodani, maana huko ndiko tunatengeneza sperms, na huko ndiko tunatengeneza pia hormones, yani huko ndiko kiwanda cha kuchakata hormones na kiwanda cha kuchakata sperms. Na ndio utakubaliana na mimi sasa, kwa sababu ukishatengeneza sperms vizuri kutoka kwenye korodani, ukazalisha hormones vizuri, testosterone, ndizo zina increase sexual drive, ndizo zinakufanya uwe na hamu ya tendo la ndoa, ndizo zinakufanya uwe na uwezo wa kutungisha mimba, ndizo zinafanya shape na function ya sperms ama mbegu iwe vizuri, sio hiyo mashine ambayo unadhani. Na ndio nasema mmeliweka tumaini mahali ambapo sio. Ni kama tu mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mtu mmoja akawa analalamika, anasema ni kana kwamba hiyo inaitwa mashine sio pati ya mwili wa mwanaume, maana mkono unaweza ukaamua ni uchezeshe, ni usimamishe, ni ulaze, lakini ile pati ambayo nyinyi mmeita mashine yenyewe ni kama inajicontrol. Yaani ni kama ni halmashauri nyingine. Kuna wakati wewe unataka iwe imesimama, yenyewe inaamua kulala. Kuna wakati unaamua ikae, yenyewe inaamua kuwa imesimama. Kwa hiyo unagundua kwamba hata huna uwezo wa kucontrol, lakini hiyo ndio umeita jina la wanaume. Ndio maana mkiwa disappointed mnakuwa na shida sana. Shida ni kwamba mmekosea mahali pa kuweka tumaini. Habari njema ni hii. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wa kufanana na yeye ni katika kila engo, including hizo zinazoitwa size. Lakini lengo la somo hili ni kwamba na kutoa kwenye kuamini ya kwamba mwanaume ni hicho kinachoitwa mashine. Mwanaume ni kuanzia mchakato wa ndani kabisa ule wa kuanza kutengeneza, ikiwa maana mnaipeleka huku ambako mnaipeleka. Lakini mimi ninaamini katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba mwanaume ni yule ambaye ameweka tumaini lake kwa Bwana, yule ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba, hata pepo zikivuma yeye hawezi kutikisika kwa sababu anajua wapi pa kuliweka tumaini. Ndio nasema kwamba atakachoniletea Mungu niko tayari kupokea, maana yeye ndiye ameniletea. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakacho niletea ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Bwana akubariki.